Is hedging techniques. Is hedging. And we are in financial engineering, so we need to see methods. We have internal methods and what? External methods. We have done everything on internal method. So currently we are now at external method. Now, in external method, there are only two methods. A, non-derivative hedge. B, derivative hedge. So in external, there are two methods, derivative hedge and non-derivative hedge. Now, in non-derivative hedge, there are also two methods. In each case, we have forward market as a hedging instrument, or money market. So yesterday we have been looking on a forward market. So what are we doing so far? We have a trader in corporate finance to who we are referring to maybe an importer or an exporter. So we have importer and exporter all the way from the start to the end. As I told you, we never depart from these two people. And these people, we call them traders in a commodity market. In a commodity market. So how do we use forex market to hedge a trader? So let us me proceed with examples, which are exam type examples, so that you understand. First example, example number one. Example number one. ABC Limited has been trading to US and it is due to receive $1,500 in 3 months. In 3 months. In 3 months time. So that is a direction of the problem. ABC has been trading to US and it's due to receive how many dollars? Yes. Now, technically, what is happening? Forex reports.
If you want to understand the problem, you must first see what is happening in the commodity market and what is happening in the forex market. So forex report has been provided with you. Spot, then we have bid and ask. Spot, there must be something being quoted, which is the trading current so far. So dollar pound number one, there is 1.5326 and 1.5385. This is the spot. And 3 months forward. 3 months forward, there is a following quotation: 0.62 to 0.51 CPM. Required a problem now. Required how much? How much will ABC receive? That is a problem. From this structure, you can see ABC has been trading to US. The first step, you have to draw the demarcation so far. And I want to produce evidence on how to deal with this information. Demarcation. Roadmaps, the structure itself, how to handle the problem. So you have a timeline, a solution, very important, a smart solution. So you should have a transaction to date. A date of transaction is today, and a date has not been provided. So this is today so far, and this is settlement. So no date has been provided, but we have been given the range of forward market, which is how many? 3 months. That is very clear. And a transaction itself is $100,000. Now this is first step. Second step, you have to see a demarcation. ABC is in the UK so far. Why? From the quotation itself. And somebody is somewhere in the US. Who is this one? Is he a supplier or customer? Those are the issues to notify in the problem. So this is US from the current self. So US is using US dollar and UK is using pound. Now it says that ABC itself as an entity provided is due to receive. So currently you are supposed to receive how many? Dollar 150. So that would mean today ABC has been exporting, so that it's due to receive today. I mean 3 months forward. So exports. So you write. So sometimes the problem does not explain clearly, but in actual sense, the way issues has been arranged, you have to understand it from the structure of the problem. So the next step is you to tell us what is the risk. So this is a foreign receivable in dollar. Transaction in money in the commodity market.
Transaction in the commodity market. ABC has been exporting to US and an invoice value is $150 in 3 months time. That is a transaction in the commodity market. So this is an exporter so far. ABC is now identified as what? ABC is an exporter. That is how it works. Number two, risk position. What are we worried now? What has been a problem with this one? So we are saying risk position. Item number two is risky position. You see. So we are saying ABC has been exposed to where? To forex risk on what? Receivable amounting to the what? 150. So that is a first statement. Since ABC is a UK company using pound, then ABC will have risk if dollar depreciate against pound. This is okay. So you must explain clearly what is the problem with this transaction. So if the dollar does depreciate against pound in 3 months time, then there is a risk. Am I clear? Now, number two, hedge techniques. What are the measures that we advise ABC to take now in order to avoid getting those risks? So, hedge techniques. Hedging method. So, how do we avoid that risk? So, we are saying ABC is advised to do what? To buy a forward contract in order to fix a rate 3 months forward. That is an advice. But which rate? So which rate to use? So we are saying ABC. So ABC is due to receive how many? $150 in 3 months. That is item number one. So ABC will receive this dollar in 3 months' time. So ABC will be required. ABC will be required to sell them.
To sell how many? Dollar 150 in 3 months time. Yaani akishazipokea hizo dola 150,000 anatakiwa aziuze kwenye soko ili apate pounds. So to get pound, au lugha nyingine kwa hii statement tunasema ABC atakuwa ananunua pound kwa kutumia dola. Kwa hiyo lugha ni tafiti. Ukienda benki unawaambia nauza dola. Sasa unauliza kwa kutumia nini? Je, unauza dola kwa kutumia TZS? Hapana. Unapouza dola lazima utaje ni currency ipi unaitaka upewe, maana unapopewa unakuwa unanunua. So maneno hapo unaandika lugha nyingine hapa tunasema ABC will be doing what? Buying pound against dollar. Kwa hiyo hiyo ndio lugha msingi. Kwa hiyo anapoenda kufix contract kule kwenye forward market, atafix contract yenye sura ifuatayo. Ataenda benki, atafix contract. So the contract will fix a rate at which ABC, so the contract hapa, contract, the contract will fix a rate at which ABC will be selling dollar in how many? 3 months time. Hiyo ndio contract nasema, au contract naweza kuandika the contract will fix a rate at which ABC will be buying what? Pound. Those are the ways to go. Okay, sasa tutaenda kwenye forward contract, kwenye forex. Let us see in forex now. Hizo tumeweka inaitwa hedge status, yani ile position ya hedge inasemaje, status yake inasemaje. Utaenda kwenye forex report. Sasa watu wengi ndio wanafeli hapa kwa sababu wanakuwa hajajua zile forex zinasemaje. Kule kwenye forex kuna spot rate, alafu kuna bid, alafu kuna nini? Ask. Spot rate nasema bid imekoti hivi. Bid ni ngapi? 1.5326 na hapo 1.5385. Hiyo ni spot rate. Sasa sisi tunatakiwa kutumia forward contract, lakini akasema nini? 3 months dollar stroke pound. Ametupa zile 0.62 to 0.51 CPM. Do you see? Sasa I told you from the first training how to handle this CPM. When I say CPM, Manake subtract. So you start first converting, because this is CPM, there is cent form. So you put this one, 0.62 C is equal to 0.62 over 100. This is 0.0062. Again, 0.51 C equals 0.51 over 100. Therefore, 0.0051. Those are the conversion from cent form to dollar. So PM, premium, means at this point you have to do what? To subtract, as I told you in last session. So you subtract them from the quotations of the forward market. So at this point, you deduct 0.0062, subtract, and 0.0051, subtract. What is a quotation? Fanya hapo. Nataka majibu haraka kwenye bid na ask. Sasa hapa ndo imefika sasa patamu. Concept inafahamika lakini kuna cent form. That's a problem. Kiasi gani?
1 point bid 1.52.
1.5264. That is a quotation for a dollar 1 month forward. Hiyo nyingine fanya haraka hapo. 34. Sasa hiyo ndiyo nini? Quotation ya forward contract. Kwa hiyo wakati wa kusolve swali kufix rate, wewe unaandika hapa, the rate shall be fixed. The rate shall be fixed using what? 3 months forward. Don't use the spot rate. Don't use the spot rate. It's dangerous. So how is this 3 months forward? From a computation, we can depict the bid and ask. So you write 3 months forward rate. This is dollar against pound. So it's simple there kwamba kuna ngapi ile? 1.5264. 1.5264. Nyingine 1.5334. Sasa I told you the enantiomers, the cross-cutting issue of inverse, that also 3 months forward is pound stroke dollar 1 over 1.5334 is 1.5264. Sasa tunataka kufix rate ya kufanyaje? Rate ya kufanyaje? Nauliza. Tunataka kufix rate ya kufanyaje? Kuuza nini? Angalia kwa baoni. Kwa hiyo if you are selling dollar, manake unatumia quotation. So if you are selling dollar, the bank will buy. You see, if you are fixing a rate to sell a dollar, then you are fixing a rate at which a bank will be buying dollar. So this is a rate I'm fixing. Unasikia mpaka? Number two, if I'm fixing a rate at which I have to buy pound, then a bank will be selling pound. So at this level, if I want to fix a rate at which I want to buy pound, then a bank will does sell pound. This is the rate I want to tell you.
So the two rates are the same. So if I want to put a rate now using quotation number 1 there, I could say £1 is fixed at dollar ngapi? 1.5334. This is a rate which is required. Unaona? Nikitaka kutumia quotation ya pili, hiyo ya pili hiyo, nitasemaje? $1 is fixed at which rate? At pound 1 over 1.5334. Hizi rate mbili ziko sawa. Mtu ambaye amesoma hesabu za form 1. These two rates are the same. Kwa sababu moja ile unaipata kwa kihesabu form 1, mambo haya yanajulikana vizuri. Kwa hiyo sasa tunaposema umehedge, manake utafix kiasi gani? Utaenda kwenye number of units, utadiscuss pale kwamba in this ground £1 is fixed to dola ngapi? 1.5334. Sasa sisi tuna how many units ambazo tutazipokea, ambazo tutazifix na zenyewe. Kwa sababu una fixed rate at a fixed number of units according to the invoice. So the fixed invoice indicates how many dollars? These dollars. Kwa hiyo una compute amount of pound which is to be received in 3 months forward. So you make a computation, normal case, this is £1 times dollar 150 divide by dollar ngapi? 1.5334. So dollar and dollar will cancel. Unapata kiasi gani?
97,
This is pound.
97,822.
Yes. Kwa hiyo inakaa hivi. Sasa procedure inafanyika kibenki. How does this work? So we had this transaction as a fixing. Kwa issue ambayo inazungumzwa hapa ni hii. Ngoja niongelee steps by drawing the structure itself so that you understand this. Kwa hiyo ukipewa swali lolote linataka kutumia money market au forward, sorry, au forward market, lazima ucheki kwanza huyo ni exporter au importer. Sasa ngoja nichore diagram how does it works. Kwa hiyo tuna nani? Tuna huyu anaitwa exporter ABC. This is ABC. Yuko wapi? Yuko UK. That's the point. So ABC is due to receive some actual funds in 3 months. From where? US custom. Imeweka sawa. Now individual, we are saying ABC has been exporting and currently is due to receive some money. Anatakiwa apokee fedha. Kiasi gani? Dola ngapi hizo? 150. Huwezi kubeba dola 150 hadharani hivi. Huwezi. Ndio kitu cha msingi watu wanaweza kuwa wanapotea akili hapo. Huwezi kubeba dola ngapi? 150 hadharani, unakamatwa kwanza. Ni money laundering. Kwa kinachofanyika, this is a custom. Kwa sababu hii biashara ina invoice. Sawa? Ndio maana mimi hapa naitwa Filadelfia, nina bank account. Huwezi kuwa na kampuni bila bank account. It is structured, huwezi kufanya transaction nje ya pale kiofisi. Kwa hiyo mtaenda benki. You shall go to the bank. Huku benki mnawaambia, kwenye benki hiyo kunakuwa na akaunti mbili. This is a bank. Akaunti ya kwanza itakuwa nini? Ya ABC. This is ABC company. Akaunti ya pili ni ya nani? Customer. Unasikia mpaka?
Kwa hiyo nawapa what is happening in practice. Kwa hiyo step ya kwanza, huyu atakuwa amesha invoice kwamba nilipe dola ngapi? 150 in 3 months time. Kwa step ya kwanza lazima ABC aende wapi? Aende benki. Step ya kwanza, ABC atakuja benki kufanya nini? Kununua forward contract ya kufix rate ambayo atafanyaje? Atauza dola. So this is step number one. So step number one is made today. Leo, what will happen? ABC will fix rate. Hiyo rate itasoma 1 pound is equal to dola ngapi? 1.5334. Itasoma hivi na itafix number of units. For fixed units ita specify nini? Dola 150. Kuhakikisha fix hapo, hiyo ndio step ya kwanza. Wakati wa kufix, ABC ataipelekea bank invoice ya nani? Ya US supplier, kwamba US supplier hizi fedha atazileta humu benki. Umeona mpaka? Kwa hiyo step ya pili ni yule supplier anazipeleka fedha wapi? Benki. Step number 2. Ndio maana hapo una notice ninachokifanya mimi. Step is settlement in practice. A customer is in US, so is trying to pay how many dollars? 150 hundreds. What I'm saying, arrangement will be made here with a bank here. So you can't pay 150 100,000 in cash monetary, lazima iwe kwenye bank. Ndio maana ika involve bank transaction here. Umeona hiyo? Kwa hiyo step ya kwanza, this is a bank. So ABC will move here. Atafanya step 1. ABC ndio atakayenunua forward contract. Anaponunua anawalipa benki transaction cost kwamba anahitaji kuwa na forward contract kama legal expenses kwa watu wa benki. Kwa faida kwa benki wanapata fedha kwa sababu settlement inafanyika pale. Nimeeleweka hapo? Step ya pili, manake hapa wata fix rate kwamba 1 pound sawa na ngapi? 1.5334 kama ilivyo kwenye computation. Alafu kwenye hiyo fix rate utatokea nini? Ata fix na units. Kwa units ni dola ngapi? 150,000. This is done today, leo hii. Step ya pili, wakati wa kulipa fedha, yule supplier ama yule customer ataenda kulipa fedha wapi? Benki, kutokana na agreement yao. Kwa step ya pili, the supplier will pay here. So this is step ngapi? 2. Hii step itafanyika lini? 3 months. Supplier analipa shilingi ngapi? Yes. Kwa supplier ataenda kulipa dola ngapi? Zile fedha zinaingia wapi? Benki. Kwa benki itazipokea hizo fedha. Imekaa sawa?
Manake hapa kuna akaunti ya nani? ABC na akaunti ya customer. Benki wanachukua fedha hizo wanazipeleka kwenye akaunti ya ABC, sio dola 150 tena, no. Benki watapiga hesabu kwa rate hii hapa ni paundi ngapi? Kwa tafsiri nyingine, ABC atafungua akaunti ya pound, wakati customer atafungua akaunti ya nini?
97
Ya dola kwenye hiyo benki. Kwa fedha hizo zikishaingia kwenye benki, wale benki watamuingizia nani? ABC paundi ngapi?
97
Imekaa sawa? That is what is done. So this is pound 97 mia ngapi?
820.
822. Kwa hiyo huyu anakuwa amefix rate, hajapoteza, hajanunua hizo paundi kwa bei ya soko, amenunua hizo paundi kwa rate ambayo alifix kabla ya kupokea fedha. Hiyo ndio hedging. Sasa huwa anakuuliza vitu viwili, niangalie vizuri hapa. Tumefix rate, tupata ngapi? Paundi ngapi? 97,822. Sasa tunakupa spot rate on receivable, kwamba angekuwa haja fix rate, manake angeenda kutafuta rate nyingine sokoni ambayo huenda ingemuingizia hasara, asingepokea hizi 90 na ngapi na saba. Kwa hiyo wakati fulani wana assess swali kwamba assume kwamba hakufix rate, je, akizipokea baada ya miezi mitatu kwa spot rate ya huo muda atapokea shilingi ngapi? Kuna compare income using hedge instrument and income without hedge instrument, then you see the difference, una assess na ku advise. Umeeleweka mpaka hapo? So this is how it works. Kwa hiyo sasa from here nimesoma maswali mengi sana ya namna hii hapa. Sasa hili na nani? Hii ni la, this is an exporter. So in this example is what? An exporter as from the beginning. Huyu nani? Exporter ABC. So let's see ikitokea ni importer. Tulifanya jana lakini narudia kwa ajili ya kusementi hii method na idea. Assume huyo ni nani? Importer. So example number 2. Example number 2. Assume huyo ni importer. Okay. Hamisha hizo. Hivi vitabu weka hapa, alafu sogeza kiti. Okay. Assume that's an importer. Huyo kama ni importer, what will be the situation? Weka chini tu. What will be the situation so far? Twende tuone, kuna swali liko hapa ambalo nalo liliulizwa na bodi. Kwa nimeyachukua maswali mawili, moja exporter, nyingine ni importer. Sasa huyu nani? Exporter. Sasa hii swali, yes. Example number 2. So trading US for 10 years now. Kwa neno trading anafanya biashara and 2 years. So Tabia Limited is due to do what? To pay. Hapa is due to pay kiasi gani? Amesema dola 200 in 1 month time. Huyu anategemea kulipa. Imekaa sawa? Anategemea kulipa ndani ya mwezi mmoja kiasi gani? Dola 200,000, si ndio? Sasa manake huyu ni importer, ndio maana anategemea kulipa. Sasa forex report. Forex report tumepewa hadharani. Hapa alikuwa hajaficha, lakini anaweza kuzificha zikakusumbua. Hapa hakuficha. Alichoandika hapa kuna bid na nini na ask. Kwa hiyo kuna spot, alafu kuna 1 month forward rate. So quotation is made on dollar stroke pound, on dollar stroke what? Pound. Hapa ametoa, anaweza akatoa zile swap rates. So that was for 1.4820 against 1.48, sorry, 4905. That was the spot rate. But on forward rate kuna 1.4910, alafu kuna 1.497. Hizi ni forex. Sasa anasema how much required? Compute the hedge value using forward market. Kwa kutumia forward market, je, hedge itakuwaje? Imekaa mpaka hapo. Sasa tatizo hapa, narudia, ni ufahamu kwamba hapa sasa hivi tunatakiwa kujibu nini. Sasa unakuta unaweza ukapewa forward market, unaweza ukapewa money market, unaweza ukapewa futures, unaweza ukapewa options. Ndio maana maswali yako hapa yote: forward market, money market, option na futures, ili ukiulizwa uwe unajua kwenye forward market unafanya nini, kwenye money market unafanya nini clearly. Sasa hivi huyu ni importer, si ndio?
Mwalimu, samahani, hii inapunguza.
Unataka kuzima?
Punguza.
Azima tu. Bonyeza pale. Kwa hiyo step ya kwanza lazima uandae diagram. Diagram inasemaje? This is a diagram. Leo ni transaction date, settlement baada ya lini? Mwezi mmoja. Kwenye ile ya kwanza alisema baada ya miezi mingapi? Mitatu. Sasa hapa ni mwezi mmoja, so you write here today, alafu hapa ni settlement. Transaction dola ngapi? 200. Hivi ndio vitu viwili vya kuweka kwenye maswali haya forex financial instrument. Ukikosa kuandika hivi huwezi kufanikisha. Hizi step unazofanya unaweza ukaignore, lakini kule mbele utasaga meno. Kwa sababu unaweza kukuta kwenye forex amekupa 1 month forward, 6 months forward, 3 months forward, 5 months forward, umepewa zile rates pale. Sasa unatakiwa uchague ile ambayo imehusiana na swali. Sawa. Sasa kitu cha pili Ni structure ya issue. Huyu mtu yupo wapi? Uingereza. So it's a UK. Huyu anaitwa Tabia. Yuko wapi? Yuko Uingereza. Maana Tabia anatumia paundi. Umekaa vizuri? Lakini supply yuko wapi? Marekani. Supplier yuko Marekani, yeye anatumia nini? Dola. Kwa sababu Tabia anatakiwa kulipa. Swali limesema due to pay. Manake due to pay unaandika hivi. How many? So invoice has been quoted due to pay. Dola ngapi? Manake kama anatakiwa kulipa, manake huyu alifanya importation. Ndio maana leo anataka kulipa. Ingekuwa sema anataka kupokea, manake alifanya exportation. So this is importation. Imeleka hapo. Now if this is importation, so we have to think the risk that may arise. Kwa hiyo utaanza transaction kwamba there is importation. There is importation from where? US supplier. That is the first step. There is importation from US supplier subjected to an invoice of dola ngapi? 200,000. Manake tumefanya importation na supplier amequote hiyo invoice, tunataka kumlipa ndani ya ngapi? Mwezi mmoja. So this transaction is done today. Na sisi tunaiassess swali today. So next unaandika risk position. Baada ya importation, what are the risk? So unasema Tabia amekuwa exposed to forex risk should the dollar appreciate. Yani kama dola itapanda thamani, maanake Tabia atakuwa analipa sana fedha hiyo wakati wa kwenda kumlipa yule anayemdai. So what we are saying, risk position, Tabia Limited is exposed to risk. Tabia is exposed to risk if does dollar appreciate against pound in 1 month's time. Kama ndani ya mwezi mmoja dola imepanda thamani, manake Tabia atakuwa analipa fedha nyingi kwa ajili ya kumlipa supplier aliyoko Marekani. Sasa hedge techniques, njia ya kupambana na jambo hili. So ili kuepuka jambo hili, Tabia lazima fix rate. Tabia shall is advised to do what? To fix a rate at which to do what? Rate ipi hapo?
Kwa sababu anatakiwa kufanyaje? Kununua dola, si ndio? At which to buy. To buy what? Dollar in 1 month time. Akishaifix hiyo rate amemaliza. Kwa sababu ataifix, manake hata kuwa anapata shida. Ataifix kwa maana fix mimi tutafanya hivi. Hapo amekuwa amehedge. Nimeeleka mpaka sasa. Ili tendo hili ndio linaitwa hedging. Haya maneno haya ndio yanahitajika kwenye kujibu mtihani. Kwa ukipewa swali lazima ueleze hoja ni nini. Hoja ni kwamba wewe unatakiwa kumlipa mtu dola 200,000 ndani ya mwezi mmoja. Sasa ikitokea ile dola imepanda thamani, manake utakuwa unalipa sana. Kwa hiyo unaambiwa nasikiliza, wewe mimi nauza kiwanja leo hii, natakiwa ununue leo, unatizama kama itapanda bei baadaye, lipa mapema, si ndio? Hiyo ndio reading. Lakini sasa iko njia nyingine, bwana, nitakulipa hii kwa hii kiasi, una fix kabisa bei. Ukisha fix, maanake huna kuwa na mashaka kwamba hata bei zingine zikipanda kwenye sokoni, sisi tumekubaliana hii kwenye mkataba. Nimeeleka mpaka sasa hapa. Hichi kitendo cha kufix rate ndio kinaitwa hedging using forward contract. Manake mnakubaliana bei leo ya kuja kuuziana baadaye. You fix the rate. Kwa sasa lazima uende kwenye forward contract. Sasa kwenye forex unaandika pale how to select a rate for forex report. Kwa forex report ya kwako wewe sasa utaiangalia 1 month, so you write it 1 month forward. Ndio tuiangalia hapo. 1 month forward, you move for the bid na nini? Ask. Quotation imesema pale, so 1 month forward. Sasa uzuri swali amekupa na spot rate. Spot rate haikusaidii kwa sababu gani? Spot rate ni ya leo. Huwezi kufix rate ya leo wakati wewe hutaki kulipa leo. So you have to go for the forward market. When a pound is trading, tumepewa ile rate. Ni ngapi mmepewa pale? Mmeiona?
1.4910.
Kwa hiyo hii inasema ni 1.4910 against
1.4970.
49.70. Hiyo ndio rate ya 1 month forward. The same 1 month forward unaweza kuandika hivi one of, unaweza kuandika hivi. Sasa sisi tuna fix rate ya namna gani? What are we fixing? Tuna fix rate ya kufanyaje? Niambie hapo. Nieleze hapo.
Okay.
Angalia pale. Tabia is a device to fix a rate at which to buy dollar. So, sasa unasema buy, unasema buy. Uwe makini sana neno haya maneno yanayoandika mimi hapa. A rate to buy what? Dollar. Kwa hiyo ukija hapa kwenye forex unaenda kwenye component ya nini? Dollar. Do you see where this dollar is? Ni hapa. Dola hapa ndo inauzwa, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kufix rate ya kununua dola, manake benki watakuwa wanauza dola. Ndio point ya msingi. Mimi na fix rate ya kwenda kununua dola. Therefore benki watakuwa wanauza dola. Rate ambayo inazungumzwa ni hii hapa. This is a rate au hii hapa. This rate are the same. So you are fixing a rate at which to buy dollar in order to pay a supplier. Kwa Kwa sababu unaenda kununua dola sokoni, kwa sababu huna. Mimi ni Mtanzania au natoka Uingereza na pound, lakini supplier anadai dola 200,000. Kwa hiyo nachukua pound zangu na kwenda kununua dola kwenye forex. Kwa hiyo na fix rate ile isibadilike. So what I'm saying here, you must be able to notice the what's happening to your business and what will be happening in the forex or in the bank quotation. So at this point unasema rate moja inasemaje hapa? Inasema 1 pound is dola ngapi? 1.4910. Hiyo ndo rate ambayo ukiichagua marks 5 zinaingia na ukiikosa marks 5 zinapotea. So wanafunzi hapa ndo kwenye shida. Kwanza unatakiwa kujua mimi ni nani. Mimi niko Uingereza, natakiwa kumlipa mtu yuko Marekani, yeye anataka dola. Napotaka kumlipa kwa dola, mimi sina dola, lazima niende kwenye forex ninunue hizo dola. Kwa hiyo unakwenda kule, unakwenda kununua dola. Ukishazinunua unakuwa nazo mkononi, ndipo unamlipa anayedai. Sasa haya matendo mawili yanasumbua. So dola ambazo zinadaiwa ni kiasi gani? 200,000. So unafanya mahesabu. Hii inaitwa fixed rate. Fixed rate. Maana umeifix. Unaifix leo ili uje uitumie siku ya transettlement date. So what I'm saying now, 1 pound is equal to dollar 1.4910. Sasa tunahitaji kulipa dola ngapi? 200,000. Umekaa sawa? Je, tutahitaji kutumia paundi ngapi? Afanye hesabu hiyo ya form 1 hiyo. Hapa napo ni shida kwenye kutafuta paundi. Kwa sababu kwanza desimali 1 pound times la 200,000 gawanya kwa dola ngapi? 1.4910. Kwa dola na dola zina cancel, unapata paundi ngapi? 138. Kwa hiyo huyu mtu wa Uingereza anapoenda kwenye forex anawauliza, jamani, mimi nataka dola ngapi? 200,000. Wanamwambia tupe paundi ngapi?
131,000.
Akishawalipa hizi, wale wa forex wanampa dola. Upesi upesi anakimbia kwenda kumlipa nani? Supply. Hapo amesha fix. Hiyo inaitwa fixing the rates. Kwa hiyo ukifika hapa, hii inaitwa a cost of a payable in pound is 134 138. Kwa hiyo utahitaji kuwa na fedha hizi kwenye huo mkataba. Umenisikia mpaka? Sasa inakuja sa fact, ndio nafundisha. Huwezi kubeba paundi 100,000 mkononi, unakimbia kuzipeleka huku na huku, haiwezekani. Kuna mtu mmoja alieleza, aliandika mkataba kule Ifakara, akasema amenunua hili eneo kwa milioni 8. Mwaka gani huo? Ulikuwa mwaka 90 na mwaka 1990. Unanisikia? Wakamuuliza ulinunuaje? Akasema alilipa keshi. Haya, hebu twende mwaka 1999, ile 90 ile ilikuwa fedha nyingi kubwa ni shilingi ngapi? Noti zinakuwa za 200, lakini hela nyingi zilikuwa ni makweche yale. Sumuni na ngapi? Wanasema ulibebaje milioni 8? Huwezi kubeba milioni 8 mwaka huu. Kwa sababu gani? Huo mwaka ni shida kubeba milioni 8. Kwa sababu gani? Huwezi kubeba zile shilingi moja moja zile milioni 8. Kwa sababu mkataba umeugushiwa huu mkataba. Kwa sababu gani? Hebu tuambie namna ulivyolipa hiyo milioni 8, ulibebaje hizo shilingi moja moja zikawa milioni 8? Sijui mnanisikia mpaka? Sasa kwenye fact hii hapa ndio nawaeleza na nyinyi kwamba hizi fedha zote la dola 200,000 au paundi 100,000 kwa sheria ya fedha huwezi kubeba hivi keshi hivi. Ni shida sana. What now is happening ni hii hapa.
Kuna huyu UK. What now I'm telling you the steps in the banking system ambao utai monitor. We have a UK here, somebody in UK and the other is in US. Imekaa sawa? Condition iliyopo ni kwamba huyu ame invoice kwamba huyu alipe fedha, si ndio? Use the movement of money. Anasema nilipe nini? Hela. Shilingi ngapi anataka kulipa?
200,000.
Hii ni vicho, inaitwa vicho. So this is dola ngapi? 200,000. Hii document sio kama fedha zinaenda mkononi, imeandikwa invoice, nilipe dola ngapi? 200,000. Sasa hawa watu hawezi kulipana hivi kwa kubeba fedha ni cash, kwamba unahesabu dola 200,000 unampelekea mtu, si ndio? Lazima mfanye hiyo settlement kwenye bank account. Bwana, nipe account yako, si ndio? Kwa sasa mkienda kwenye account ndio mna involve bank transaction hapa. So there must be a bank here. Hapa kunatakiwa kuwa na nini? Na benki. Kwa benki atasaidia settlement. Kwa hiyo kutakuwa na account ya nani? Ya mtu wa UK in pound, alafu kuna account ya yule wa US in dollar. You see? So that is how it works. Sasa kwenye hii settlement tunaposema you buy a contract, swali inakuja, hivi hiyo contract inauzwa wapi? Hizo contract zote za forward contract zipo kwenye benki. Unasikia hapa? Kwa step ya kwanza, huyu UK, huyu ndugu yetu hapa ndio atakayekuja benki. That is step number one. Na atakuja leo today. Alafu akishafika kule benki atakwenda kuwalipa benki transaction cost ili apate ule mkataba wa forward contract. Atawalipa fedha pale. Hawezi kuingia contract, illegal contract bila kulipa transaction cost kule benki, kadiri benki itakavyosema. Kwa mfano, Tabia anataka kununua uwanja kule Vikonje. Wanasema bwana, uwanja huu ukitaka kukuuzia hapa lazima uwe na mwanasheria. Kwa mnaenda kwa mwanasheria anaandaa nini? Mkataba. Unafikiri mwanasheria anaandaa mkataba bure? Utamlipa mwanasheria gharama za nini? Za transaction. Na ndivyo unaofanya. So ata fix rate hapa kwamba 1 pound sawa na ngapi? Ile ambayo tumeichagua pale 1.4910. Alafu ata fix units ni dola ngapi? 200,000. Hapa amefanyaje hapo? Amefanyaje hapo? Amemaliza.
1.49 zero.
Ni sorry, ni 10, sorry, ni 10. Hii ni 10. Sorry. Akisha fix hapo anaondoka. This is step ya kwanza. Kwa hiyo mtu wa benki atapewa hiyo invoice hapa. Atapewa invoice, watu wa benki watakuwa na invoice hiyo, watakuwa na account za hawa watu wawili kwenye benki pale. Imeweka sawa? Step ya pili, wakati wa kulipa, nani anaanza? Ukifika wakati wa kulipa, inataka huyu ndo alipe. Ile ya kwanza ilikuwa huyu analipa benki, si ndio? Kwa step ya pili hapa, second step, huyu atapeleka fedha benki. This is step ngapi? 2. Atapeleka shilingi ngapi? Baada ya kupeleka dola hizi 200,000, yeye ni mtu wa UK, atapeleka paundi ngapi?
134, 1
Ehe. So atapay the bank 134,000 alafu 138.
130.
Anapeleka wapi? Bank. Hichi kitu cha msingi sana, kwa sababu anakwamba show the steps involved. Wewe unapiga piga which steps, anza kupiga kelele.
1 itapeleka 134 138 ambayo alifix up. Unakumbuka? Kwa ikifika hii fedha humu kwenye, ina maana wale benki wana draw hizi fedha, si ndio? Wakishapokea benki hizo fedha, wao benki wanamlipa supplier kiasi gani?
2.
Sasa mtu ambaye anajua hesabu za kipumbavu, unaona hii dola na hii dola, ukigawanya hii dola na paundi unapata rate ya ambayo. Mnanisikia? Ukigawanya hiyo dola 200,000 kwa paundi 130,000 na ngapi hiyo, unapata rate ambayo umefix pale. Manake yani wewe una baada ya kulipa hizi 200,000 dola, unaenda unalipa pound equivalent to this amount at a fixed rate which does not permit risk to you. Mnanisikia paka? Na anayelipa hizi fedha, nimesema all transactions zinafanyika kwenye bank account on this floor. So this step number 2, number 1, this is step number ngapi? 3. Manake transaction imekuwa vanished. Sasa ikiomba briefly explain the step involved. Step ya kwanza una fix rate. Step ya pili una deliver the amount ya dola hizi kwenye bank account. Step ya the bank pays the supplier. Those steps must be involved, must be followed with a schedule. Ina schedule ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nimeeleweka? Sasa utakuta step ya kuhedge receivable kwa maana exporter ni tofauti na step ya kuhedge payable because of its nature. Haya, kuna swali hapo? Any question? Nauliza, kuna swali? Haya, sasa ngoja nifanye la mwisho. Example namba ngapi? 3. Haya maswali tunakufundisha kwa saizi, ukienda kwenye mitihani yote ya bodi NBA ilipo kwenye C3 unaweza kuhedge kwa kutumia forward contract. Maswali yote unaweza kufanya kama unanisikiza vizuri mpaka hapo, hautakwama kwa sababu information zote hizi zinazokupa zinatosha wewe kujibu swali la nini. Ndio uzuri wa forex hii ya C3. Ukijua tu techniques, maswali tunafanya kama ya mwanzo wa forex yale. So hapa tu kwenye forward contract. Kesho naongea money market. Usije ukaichanganya money market na forward contract kwenye kusoma. Ukichanganya tu unasikia kitu kinaanza kufanya. Sasa hautajua zile techniques zinafanyika ni zipi. Sasa hivi tunakuja huyo XYZ Limited is an importer of agricultural equipment and on June 2010 the entity is due to pay dola 200,000 in 3 months time to US supplier in 2 months time. Sasa tayari vurugu imeanza. XYZ Limited is an importer of agricultural equipment, and on June 2010 the entity is due to pay how dollars to a US supplier in 2 months time.
Now technical issues. Forex report. So first of all, the problem will provide you information on the commodity market, and accordingly you will receive some information in the forex reports. So what happened to forex reports? You will be given those reports. Sasa bid nini? Na ask. Lazima mpewe. Ndio maana kama hujui bid na ask, basi unakuta kwenye maombi mengine. So una spot and the quotation is on dollar stock pound, which is 1.6582 and 1.6623. You see. Now there is 2 months forward. Forward umepewa 0.83 to 0.9 to this. You see now we have been given this at this point. Not sent this. This is this. Remember the this and set this. Okay. Now required. Our problem anasema compute the hedge position in this ground. Compute the what? The hedge position. So nimesema kitu cha msingi hapa ni kuwa na mindset. What are we doing now? You now move to the situation themselves. So this is a solution. Umekaa sawa? So a solution, you must draw a line. Today transaction date, tomorrow is settlement date. You see what today amesema ni June 2010. What is settlement? So I have June, July and August. So this is August 2010. So the duration of forward month is 2 months. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa mfano, anaweza sikupe duration ya how many days, akupa tarehe ya leo na tarehe ya malipo. Wewe unatoa zile tofauti ili upate duration ya forward rate. A transaction is dola ngapi? 200,000. Lakini utatizama kwa sababu is due to pay, mark this is important. Those are the key issues. So description is very important. So this is a UK. So unafanya drawing ya haraka hapa. There is a US supplier. Then you provide us a simple diagram to provide a mindset. So a company is due to pay. So pay dola ngapi? Manake in exchange ulifanya importation ya nini? Agricultural equipments. Importation of agricultural equipments. So UK is operating in pound and US is operating in dollar. Kitu kingine cha kuzungumza, mtu anakuwa na hivi, tunamzungumzia nani? Tunamzungumzia XY Limited. Uwe makini sana, ndiye tunayemzungumzia ambaye yupo kwenye swali, kwa sababu hatumzungumzii US supplier, tunaongelea hedge techniques kwa nani? Kwa XY Limited.
a US company ambayo tumepewa kwenye swali. Sasa risk position to XY Limited, hiyo ndio first understanding. So we have to think of risk position. Kwa hiyo risk position to who? XY Limited. Lazima ujue tunamzungumzia nani. So unasema XY Limited has been exposed to a forex risk on a payable amount of what? Dola ngapi? 200,000. Lazima uieleze kwa sababu yeye ni UK. Sasa anataka kulipa dola ambayo sio fedha yake. Manake wakati wa kulipa dola atalazimika kwenda kuzinunua dola ili akamlipe anayemdai kule Marekani. Sasa at this point nasema if dollar does appreciate in how many? 2 months forward against what? Pound. Hiyo ndio risk itajitokeza. Then XYZ Limited will pay more pound. Hiyo ndio risk. If the dollar appreciate in 2 months time against pound, then the company will pay more pound on the same amount of dollar. Kwa hiyo ndio risk. Lakini kama hiyo appreciation haijatokea, manake no problem. Sasa unaangalia sasa how to hedge it, how to avoid that risk. Kwa hiyo kwa kutumia forward contract, XYZ will buy, nasikiza, will buy a forward contract, a forward contract. Ataenda benki alipie forward contract, and this forward contract will fix a rate at which XYZ Limited will buy dollar. Kwa uta fix rate ambayo utanunulia dola. Hiyo ndio vitu vya kuvielezea pale ndani. Hizi ndio hedging techniques. Akikwambia explain the hedging techniques, ni kwamba kwa kutumia forward contract, an importer must fix a rate at which to buy the foreign currency in 2 months forward. So hapa utasema in how many? 2 months forward. Lazima aseme kwa sababu kuna 1 month forward, kuna 6 months forward, kuna spot. Ukisha fix the rate umemaliza. Sasa inayofuata sasa cha mwisho kuselect na which rate, hapo unaenda kwenye forward, kwenye forex. Bahati mbaya au nzuri hatujapewa nini hizo report, so we have to go for forex report. Kwenye forex report tumepewa nini? Zile swap rates, which is technical and had problems. So we have bid na nini ask. So ametupa nini? Spot rate for pound, sorry, dollar. So kwa zile ziko 1.6.
Tuna swap rates ambazo ni this, eh? So we have this. Remember this you add those premium, you subtract. So this 0.8300, again 0.9200. So these ones you add them to get the out rates. Haya, ngapi hapo? Jumlisha hapo. Jumlisha hizo namba.
Yeah, I think bidi ni 2.4882.
Jumlisha hizo namba hizo.
258 23.
Hizo ndo nini? Forward contracts. Kwa hiyo unapo fix rate, how to fix a rate sasa, manake how to fix a rate, you have to write how to fix a rate. Kuandikia, unaitizama na hii pia kwamba una bid na nini na ask. Sasa una 2 months forward, this is dollar stroke pound, sema ni ya kwanza ni 2.48 point 482 and this 2 point,
58.
yeah,
2.58.
58 58. Kwa hiyo you can now move around the same 2 months forward on difference perspective reciprocal tuko na hii. Haya, sasa tuna fix rate ya kufanyaje? Kubuy dollar hapa. So if you fix a rate to buy dollar, then a bank will be selling a dollar on ask rate. This is the rate we are saying. So you fix it here totally. You say £1 is traded at dollar ngapi? 2.4882. Now the volume transaction is dola 200,000. Unapata ngapi? So you compute it comfortably there, divide by, haya, unapata ngapi? Unapata ngapi? Gawanya hiyo namba hiyo. How much are you getting? Yeah?
83.
89. Hizi ndo nini? Ni cost. Kwa kwenye kusolve hii mnakumbuka sasa zile steps. So you will arrange for the steps So far it's easy. Kuwa na watu wawili. Wa kwanza ni nani? UK. Kwa kuna UK hapa, una nini? US. Hapo una nini? Na benki. This is bank. Kwa hiyo quotation ni kwamba huyu anatakiwa kulipa huku, si ndio? Anatakiwa kulipa kiasi gani? Dola ngapi nimesema?
2.
200,000. Sasa step ya kwanza ni huyu hapa kuja huku kununua mkataba. That is step number one. Ana fixed rate. Ana fixed rate ambayo inasemaje? 1 pound ni dola 2.4882.
2.48.
Hiyo step ya kwanza. Kwa hiyo kutakuwa na account yake hapa na account ya huyu hapa. Step ya pili, siku ya malipo, huyu anakuja kudeliver amount ni kiasi gani? Hizo tulizopata pale 80,370.
80.
So pay to bank 80
379.
79. Baada ya hapa, hawa watu wa benki wakishapokea hizo fedha wanazibeba, wanakwenda kumlipa nani? Supplier. This is how to. This is step 3. The bank will pay this amount to the supplier's account. That is how it works. Kwa step ya kwanza hii hapa, step ya pili hii hapa, step ya tatu hii hapa. Kisha habari. Una swali hapa? Haya. Sasa haya maswali yote yanayohusiana na forward contract unaweza kuyafanya, whether yawe na outright rate or swap rates. Remember how to convert them. Kwa hiyo kwenye document ambayo nimetumia kuna maswali ya hedge techniques yapo, kwa hiyo kapitie ile maswali yale, lakini fanya kwenye forward contract peke yake. Kesho taongelea money market. Tumeelewana? Okay.
Maswali umetuma hapo mwalimu?
Kwenye group yapo. Hujaona? Fungua hiyo nani yako, utakuta kuna chawa naangalia.
Na kwa hii tuna test tu kama ina appreciate. Hivi.